Dunia nzima inaamini habari za uwepo na matendo ya Yesu zilisafiri maeneo mbalimbali duniani kupitia wazungu, ambapo tunaambiwa kuwa mtu huyu wa kipekee aliishi yapata miaka 2000 iliyopita. Lakini kwa mujibu wa vipimo vya kisayansi na uchunguzi wa masalia ya kale, imethibitika kuwa binadamu alikuwepo kwa maelfu ya miaka. Kwa maana nyingine, Afrika ilikuwa na watu maelfu ya miaka kabla ya habari za Yesu. Kwa mujibu wa Biblia, katika kitabu cha Mathayo 2:1 inaelezwa kuwa Yesu alizaliwa huko Bethlehemu ya Uyahudi na alilelewa na kukulia katika kijiji kinachoitwa Nazareth. Hivyo wakati maisha ya Yesu yakiendelea, maisha sehemu zingine duniani ikiwemo Afrika yalikuwa yakiendelea kama kawaida, na kuna wakati Yesu alifika barani Afrika akiwa mtoto mchanga kutokana na kumkimbia mtawala aliyeitwa Herode. Lakini je, ulishawahi kujiuliza Waafrika walikuwa wanafanya nini wakati Yesu yuko hai? Katika kuliangalia hilo, kuna maeneo muhimu ambayo tutayaangalia ambayo kumbukumbu zake zimeweza kupatikana. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Misri. Wakati Yesu alipofika Misri na wazazi wake wakati wa kumkimbia Herode, nchi hiyo ilikuwa chini ya utawala wa dola ya Rumi au Roma kama inavyofahamika zaidi. Wakati huo ilikubaliwa kuwa Misri ipewe gavana atakayeiongoza ili kuepuka seneti ya Roma kuingilia baadhi ya maamuzi hasa kuhusu eneo hilo. Hivyo mtu aliyefahamika kama Gaius Taranus akapewa ugavana kuiongoza Misri tangu mwaka wa 7 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 4 kabla ya Kristo. Wakati huo Misri ilikuwa ni jimbo muhimu sana kwa utawala wa Roma, maana ndio ilikuwa sehemu ya uhakika ambapo mazao ya nafaka yalipatikana. Hivyo watawala wa Roma hawakuthubutu kuingilia tamaduni za watu wa Misri, kuanzia dini mpaka tamaduni zao. Walifanya hivyo ili waendelee kupata nafaka. Hivyo Roma iliendelea kuitawala Misri hadi dola hiyo ilipoanguka kutokana na uvamizi wa Waarabu mnamo mwaka 639 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Namba 2, Meroe. Hili ni eneo lililopo kusini mwa Misri. Ni ufalme uliodumu tangu mwaka 542 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo hadi mwaka 400 baada ya Kristo. Kutokana na msukumo wa Waashuru na Wamisri, Meroe ilikuwa ni mji mkuu wa dola ya Kushi ambayo kwa sasa ni Sudani. Wakati wa Yesu ilikuwa ni sehemu ambayo miradi mingi ya ujenzi ilifanyika hapo. Falme hiyo ya Kushi ilikuwa chini ya utawala wa malkia aliyeitwa Amanitore, ambaye alitawala tangu Yesu akiwa na miaka 4 hadi mwaka wa 20 baada ya Kristo, na mrithi wake aliitwa Malkia Amanitarakide aliyetawala mwaka wa 21 baada ya Kristo hadi mwaka wa 41 baada ya Kristo. Watawala hawa walielezwa kuwa ni malkia wa vita walioongoza vikosi vyao katika mapambano mbalimbali uwanja wa vita. Kutokana na maandiko mbalimbali, inaonyesha kuwa Malkia Amanitarakide ametajwa kwenye Biblia katika mazungumzo ya towashi wa Kushi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8:27. Wakati wa Yesu ndio kilikuwa kipindi muhimu na cha ustawi wa dola ya Kushi, kwani mahekalu yaliyokuwa yameharibiwa wakati wa uvamizi wa Roma yalirekebishwa na wakati huo walijenga mapiramidi zaidi ya 200. Namba 3, Aksum. Hii ni falme ambayo haiko mbali sana na Kushi, ni eneo ambalo kwa sasa ni nchi ya Eritrea. Ufalme wa Aksum ulianza mwaka wa 80 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 825 baada ya Kristo, lakini ulipata umaarufu na ukuaji katika karne ya kwanza wakati ambao Yesu alikuwa duniani. Wakati huo Aksum ilikuwa ni sehemu muhimu ambayo iliunganisha biashara kati ya Roma na India. Ufalme wa Aksum ulifanya biashara katika maeneo hayo kukua, na hii ni kwa sababu walichimba fedha yao wenyewe, na pia kuna wakati walijihusisha na siasa za peninsula ya Uarabu ambapo maeneo kama Yemen, Qatar, Saudi Arabia na Oman yanapatikana. Ufalme wa Aksum ulijipanua wigo wa utawala wake kwa kuteka ufalme wa Himyarite ambao sasa ni eneo lililopo nchini Yemen, na hivyo kufanya ufalme wa Aksum kuwa moja kati ya falme kuu nne za wakati huo, ambapo nyingine zilikuwa ni ufalme wa Roma, China pamoja na Persia ambayo ni Irani ya sasa. Namba 4, Nok. Hili ni eneo ambalo kwa sasa linapatikana kaskazini mwa Nigeria. Mwaka wa kwanza hadi wa 40 baada ya Kristo lilikuwa ni eneo lililostaarabika zaidi huko magharibi mwa bara la Afrika. Ustaarabu huo ulianza miaka 1500 kabla ya Kristo, majira ambayo falme mpya ya Misri ya zamani ilianza.
Inakadiriwa ilikuwa ni mwaka wa 1580 hadi mwaka wa 1080 kabla ya Kristo. Nok ilikuwa imepiga hatua kubwa wakati huo, ikiwa tayari wameshaanza kutengeneza zana za vyuma, pia walishakuwa na mifumo mizuri ya mahakama. Kulingana na uchunguzi uliofanywa na wanaikolojia, yaani wasomi wa historia kupitia masalia ya binadamu wa kale, walipata michoro ya mapangoni, mikuki pamoja na visu. Katika tawala ya Nok, kesi mbalimbali kama vile za mauaji, wizi na zingine nyingi zilikuwa zikitatuliwa kwenye mahakama zao, ambapo mtuhumiwa atatakiwa kulipishwa fidia ya mbuzi au kitu kingine cha thamani kama sadaka kwa miungu na pombe kwa ajili ya chifu wa kijiji. Na baada ya kumaliza kutoa sadaka kwa miungu yao, wanakijiji huandaa siku maalum kwa ajili ya sherehe ya kushangilia na kushukuru miungu kwa ajili ya kutoa msamaha na kurejesha tumaini tena kwa wanakijiji. Namba 5. Benin. Falme hii hapo mwanzoni ilifahamika kama Igodomigodo. Mtawala wao aliitwa Ogiso na waliamini mtawala huyu ametoka mbinguni, yaani mbingu zimemchagua kuwa mtawala wao. Wakati wa Yesu kuna watawala wawili maarufu walitawala Benin, ambao ni Ogiso Igodo na Ogiso Ere. Miaka ya 40 kabla ya Kristo, Igodo, kijana mdogo mwenye maono makubwa, alifanya mapinduzi na baada ya kukalia kiti cha ufalme akaondoa mfumo wa baraza la kijamii lililokuwa na mamlaka ya kutatua kesi mbalimbali, hivyo akajipa mamlaka hayo yeye mwenyewe na kuunda kundi la watu ambao walimsaidia katika majukumu yake. Akaweka makao makuu yake katika mji ulioitwa Egbekun na hatimaye watu wa Ogodomidogo wakamkubali kama kiongozi wao. Akashauri njia ya utawala ya kurithishana madaraka na njia nyingine ya ndugu wa karibu zaidi wa mfalme mwenye busara na anayekubalika kuchukua madaraka pale mfalme anapofariki. Mfalme huyu alifariki mwaka wa 16 AD, wakati ambapo Yesu alikuwa na umri wa miaka 22, na kiti chake kikarithiwa na Ogiso Ere aliyetawala kwa miaka 50. Ogiso Ere alifanya mabadiliko makubwa sana, ikiwemo ujenzi wa soko kubwa sana na kiwanda cha ufundi seremala ambacho kilizalisha samani zilizotumika katika maeneo mengi sana duniani. Namba 6. Maeneo mengine ya Afrika. Bara la Afrika kwa ukubwa wake lilikuwa na jamii tofauti tofauti ambazo zilikuwa na tawala zake, na maeneo mengi ya Afrika yalikuwa na umaarufu mkubwa sana katika kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Maeneo kama vile Great Zimbabwe, maeneo kama Ziwa na Gokomere yalistawi sana wakati huo na walitegemea sana kilimo cha uchimbaji madini. Kiuhalisia kabisa wa Afrika wakati wa Yesu hawakuwa wanafahamu chochote wala kujua kama kuna mtu anaitwa Yesu. Hawakujua maisha yake matakatifu, kusulubiwa kwake wala kupaa, wala habari za kurudi kwake mara ya pili, hadi pale dini ya Kikristo ilipoletwa na wamishonari wa kwanza kuingia katika bara la Afrika walipofika katika karne ya 19. Wamishonari kama vile David Livingstone wa Uingereza na Johannes Rebmann wa Ujerumani. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.